Mafunzo tumeyapokea vizuri, yametusaidia na yanaendelea kutujenga zaidi na zaidi, lakini tunashukuru pia Baraza la Taifa la Michezo kwa kutuletea mafunzo haya kwa sababu yametuelimisha zaidi. Ninaahidi ya kwamba ninapotoka hapa watoto wangu wataenda kupata kitu cha maana na itawasaidia kwa sababu tumepata mambo mengi na ni mazuri. Lakini pia nipende kutoa shukrani zetu za dhati kwa ubalozi wa Ufaransa kwa kuisaidia mafunzo haya. Lakini pia ombi letu kubwa, maombi langu kubwa, tulikuwa naendelea kuwaomba isiwe mwisho, basi endelee kutufunza siku kwa siku ili kupata elimu zaidi, tuweze kuwasaidia watoto wetu waweze nayo kupata elimu juu ya michezo, maana michezo ni afya, michezo ina faida katika maisha yetu ya kila siku. Na kabla ya mafunzo hayo tulikuwa tunawafundisha watoto tu kulingana na ile elimu ambayo tunayo sisi wenyewe, lakini ile elimu yenyewe kuhusu namna ya kuwafundisha watoto ilikuwa hatuna. Lakini kwa sasa tangu tumeingia darasani, tumefunzwa na wakufunzi wetu juu ya elimu, walau tumepata kitu na kwenda kuwafundisha watoto kulingana na vile inavyotakiwa.
Tangu jana ambayo tumeanza kufanya mashindano haya au kujifunza, kwa kweli nimefurahia sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunawafundisha watoto kwa kutumia uzoefu wetu tu, sio skills ambazo ni za kiufundi. Tulikuwa tunajifunza kwa kufikiria, ila mpaka sasa tunaona kuna vitu vingi tumejifunza na tunaendelea kushukuru Mungu kwamba hii kwetu ni kama heri, kwa sababu Tanzania nzima imeanzia Liwale. Kiukweli imetupa faraja sana, tunaendelea kujifunza na tukitoka hapa tukienda mashuleni tunaamini tunaenda kufanya vitu vizuri kwa usahihi, kwa sababu ni vitu ambavyo tutakuwa tumejifunza, tutakuwa tunafanya kutoka kichwani. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru serikali sana.